Keti hapa.
Unaweza keti. Ebu.
Suitane.
Tamara?
Nacheka huku. Sikia mtu. Acha tu. Kai. Harakisha, harakisha. Hello fans, welcome again. Here is your boy Senior Dave. Tunajaribu kusolve this case manzi, imekuwa hivyo na imekuwa. So we are trying to resolve it, eh? Ningetaka within no time kila mtu ajitaje jina yake ndio tujue what we will do next. Okay, madam tuanze naye.
Tamara.
Anthony.
Anto. Jirudie tena.
Karen.
Okay, I think ushawajua kama hukuwatch part 1 na kuomba tu ukibia hapo manze uweze kuiwatch one time, eh? So guys, tumefata vyenye tumepata, tukapata madam housemaid wakiwa na boss yake kwa bed, eh? Of which boss yako na wife. Na hiyo kitu ikaleta furugu manze yenye sitaki kuimagine tena. Now we are trying to resolve all this. Okay, bro, naomba tu kwa hiyo scene 1 madamu amekuwa akisema hapewi time. Before tufike kwa kuingia kwa simu zenu, naona umeniitisha, naomba tu munipatie simu zenu tena tafadhali. Nisaidie na simu bro. Wacha ungumu.
Yes, yes. Yes.
Okay, madam, before tuingie kwa simu, umesema sikupei time uongee. Nataka ushike hii mic uongee venye ulikuwa unataka kuongea.
Sasa mimi hadi naanzaje? Huyu msee nilimjua kitambo sana. Like hadi before nikuje kazi hapa. Mi ni tulikutana tu like okay. Acha niachane huko kwingine, like mi tu wejua tulikutana na yeye na sasa hiyo mi sikuwa na kazi. Like nilikuwa tu nasumbuka. So akaniambia ataorganize ajue venye mi nitapata kazi. So kidogo kidogo hivi ananiambia amepata job. So mi namuuliza amepata job wapi? Ananiambia tu nitakuja nikuwe nafanya kazi kwake. Na kwake wanakaa tu na mtu wake. So mi niko zile za ni sawa basi. Alafu tena mshahara utakuwa ananilipa ngapi? Ndo sasa nikakuja tukaagree na mama pale atakuwa ananipea 13K. Kidogo kidogo haya mahusiano yakiendelea, mi kuna mahali ilifika by the way nikasikia siko comfortable. Nikamwambia mi nitaambia tu mkewe kuwa tuna mahusiano. Akaniambia hapana, hata niongeza tu mshahara tu tunyamazie hii story tu tuendelee juu ni story yetu. So mi sijui venye leo kumeenda, mi sijui mama amefikiria nini, samahani, akaamua kumleta hapa, kuwaleta hapa I mean. So sijui sana nani ana makosa. Mi ni sawa basi, mi nina makosa juu nimeendelea kukaa na yeye despite kujua kwamba ako na bibi. Ni sawa, mi nina makosa.
Okay, nataka kwanza ufafanue zaidi useme umekuwa ukikaa naye kiaje?
Kama mpenzi.
Na umekuwa ukilipwa per month? Mwisho wa mwezi umekuwa ukilipwa?
Na mie unipe hadi kando na hiyo mshahara.
Jibu swali yenye nimekuuliza.
Si ungoje na kujibu. Kando na hiyo
Acha kuongea sana, nataka kwanza uongee useme kama umekuwa ukilipwa.
kando na hiyo mshahara amekuwa akinipea pesa zingine za juu juu.
Hakuna pesa.
Nauliza aje?
Pesa gani nakupatianga?
Nataka kwanza unijibu, eh.
Cheki.
Umesema umekuwa ukikaa naye kama mpenzi.
Hakuna pesa mimi nampeanga.
Na umesema mlijuana before kuja hapa, ni kweli?
Naam. Naam. Naam.
Hiyo ndio nataka nijue. Per month umekuwa ukilipwa?
Naam.
Umekuwa ukilipwa pesa ya kufanya nini?
Nikifanya kazi, mi bado hufanya kazi nikiwa hapa nafua na waangalilia mtoto na wapikia na waoshea nyumba.
So haujakuwa hapa kama mpenzi. Juu mpenzi huwa halipishi.
Okay, like niko hapa kama mboch, lakini wakati tumebaki na yeye mi ni kama mpenzi wake, ama sijui kama ananitumia ama ni nini.
Uko hapa kama boch. Hiyo ndio nataka nijue.
Juu hata yeye alikuwa anajua, hata ulikuwa unajua jamani.
Mpenzi aje? Cheki bro.
Bro, nataka within na sikiza sikiza bro.
Cheki shit. Anadanganya. Hakuna kitu kama hiyo bro.
Venye amesema ni ukweli,
Cheki babe.
Nini
nataka ushike
She's lying.
unanishika?
microphone uweze kuelezea kama ni ukweli venye amesema mlipatana na yeye kitambo na ni wewe ulipanga venye ataingia kwa hii boma yako.
Shika nani? Nipatie.
So, okay, unaona sasa udem venye unamuona hivi alikujanga huku kama housemaid, aliletwa na wife. Mi hatukuwa tunajuana before.
Sikia tena mimi natoka story.
Hatukuwa tunajuana before. Yani, honestly.
Jamani, mbona uongee uongo?
So hata hiyo story anasema ati nampatianga pesa apart from salary, hakuna story kama hiyo.
Angalia transactions utaona.
Transaction, nishai kutumia pesa gani?
Utaangalia transactions.
Mi sijai mtumia any amount of money. Apart from salary, hiyo ndo pesa nampatianga peke yake ni salary.
Angalia transactions.
Okay, okay bro.
So huyu ni bibi yangu na mi nampenda.
Okay, kitu nataka kwanza tu confirm bro, eh?
Unanipenda.
Umesema vizuri sana hujakuwa ukimtumia pesa, ni kweli? Niko na simu zenu.
Nataka kusanitize. Na nikipata ni kweli
Bro, mimi sijakuwa
Wasanitize.
umekuwa
nikimtumia pesa. Hakuna kitu ya kuangalia hapo.
Wasanitize Dave, wasanitize.
okay, nasema aje, niko na simu zenu bro. Nikipata ya kwamba kuna pesa zimekuwa zikiingia, umekuwa ukitumia huyu, ama nipate kwa message ya kwamba mlipatana kutoka kitambo, utasema nini?
Hatujakuwa tukijuana since kitambo. Tumejuana tu the time alikuja hii nyumba. Na hakuna pesa namtumianga. That's it.
So unataka kusema nadanganya?
No, mzee mimi namwambia niekee airtime ananiekea 500. Kwani hiyo si pesa?
Lini?
Hiyo si pesa.
Lini?
Tutaangalia transaction hapo.
Check bro.
Okay, madam nimesikia amekaa kwa hii boma kwa mwaka mmoja na kitu.
Yeah.
Ni kweli? Na wewe umesema mlianzana na yeye tangu ingie kwa hii nyumba.
Naam.
Of which ukijua iko na bwana na iko na bibi.
Wapi?
Ni true?
The first time nilikuambia na nitarudia tena. The first time huyu msee alinikujia, hakuniambia kwamba ana mtu. Kwa hivyo mimi nilikuwa nakaa na yeye kama hana mtu.
Okay, that's great. Swali nataka nijue, wakati ulikuja ukapata kuna mtu, unafanya nini hapa kama mpenzi?
Sasa mimi nilikuja kazi, jamani mimi nina taabu, nataka pesa.
Nitakapesha.
Okay, bro, huyu ana insist umekuwa mkilala na yeye. Ni kweli?
Zi, hatujakuwa tukilala naye. Sijakuwa nikilala naye,
Sasa hii tumetoka bedroom
Na si
hatujai.
kufanya nini?
amekupata bila shati.
Ilikuwa tuna watch
Tumetoka
Na si
movie.
bedroom kufanya
amekupata bila shati.
Ilikuwa movie. Ilikuwa movie. Babe, babe,
movie.
Nimekupata bila.
check babe.
Okay, mnalalaga bed
Usijudge vitu vile unaona. Eh?
Usiniambie.
mkiwa mmejifunika.
Najua ni ngumu kuunderstand.
Usiniambie loshe.
Najua ni ngumu kuunderstand lakini ilikuwa ni movie.
Mimi hakuna kitu unaniambia, imagine.
Nilikuwa nimetoka kuoga ndio maana ulinipata bila shati.
Kwa kitanda.
Nikatoka tu nikaona juu wifi yuko, acha ni tu watch tu movie na yeye.
Kwa kitanda ndani. Babe. Ati babe, ata. Yeah.
Okay, hebu tuelezee kwa urahisi. Wewe inaonekana unadhibitisha kwamba umekuwa mkilala na yeye. Mmekuwa mkilala na yeye bwanake, bibi yake akiwa wapi?
Night shifts.
Cheki, tutalala na wewe lini?
Kwisha.
Cheki babe.
Nini unaniambia night shift mnalala naye?
Anadanganya. Hatulalangi na yeye. Tushailala na wewe lini?
Kwa na mtoto.
Sasa hii tulikuwa tumefanya nini?
Hebu acha kudanganya. Intention yako ni gani?
Ulikuwa unaniambia niingie bedroom kwako nitoe nguo
So unataka ku break up
Nikuulize, mtoto wangu anakuanga
nifanye nini?
my family juu ya story yako?
wapi wakilala pamoja? Mtoto wangu anakuanga wapi mkilala pamoja? Juu ni nini mnafanya shuali?
Cheki. Ni story yako. She's lying.
Mtoto mmekuwa kwa kitanda, hakuna kitu unaniambia.
Babe, she's lying babe.
Like you're not even a good liar. Mtoto wangu anakuanga wapi?
Babe, si nimekwambia ilikuwa movie.
Unajua mfanye vitu zenyu lakini mtoto.
Mbona hutaki kuelewa? Ilikuwa movie tuna watch.
Yeah. Movie. Mimi mshai watch na mimi movie. Mshai watch na mimi movie.
Sasa unajua unanga time na mimi.
Haya.
Okay, the other question bro.
Exactly my point venye anasema hana time na yeye.
The other question.
Lakini si
Nimesikia
Ndio maana anatafuta time na mimi.
ati namaanisha juu huyu hana time na mimi ati na spend time na yeye. It was just for today. Si ati tuna spending na yeye ati kuwatch movie kila siku hivyo.
For today.
Okay, so bro, umekuwa ukicheat na housemaid juu ya wife yako hana time na yeye.
Yeah.
Sijakuwa nikicheat na sijakuwa nikicheat.
Unawadanganya kwani utaumu ukiongea ukweli?
Sijakuwa nikicheat. Ilikuwa ni movie and that's all.
Unadanganya, literally unadanganya. Ni ukweli anadanganya.
Hapana. Ni ukweli.
Unajua kama hatungekuwa tumempata na nini na huyu msichana kwa bed, tungesema maybe anasema ukweli. Tumepata mtu bila shati. Bila shati, dema kwa na nguo. Unataka kuniambia hiyo ni nini? Hiyo ni nini shuali? Na mtoto wako kwa nyumba.
Cheki, babe, najua ni ngumu kuunderstand.
Yeah.
Najua yenyewe hata kama ilikuwa mimi singeelewa.
Ni ngumu kuunderstand.
Lakini hebu nielewe tu for once.
We. Yeah. Yeah.
Ilikuwa coincidence, ilikuwa bahati mbaya.
Coincidence, coincidence hapa na pale, coincidence huku na kule, coincidence.
Haikuwa ifanyike hivyo.
Kai, mimi hakuna kitu unaniambia.
Babe, come on. Si story tu ya leo.
Hakuna kitu
Ushainipata nikifanya anything kama hiyo before?
mbona nimeita Dave hapa? Juu nimekuwa nikishuku. Juu nimekuwa nikishuku na sijashuku kitu ya uongo.
Okay, umekuwa ukishuku lakini mimi nakwambia ukweli.
Nimeshuku na nimekupata, hakuna kitu unaniambia.
Sijaifanya anything kama hiyo. Ilikuwa ni movie. Come on, babe.
Sikatai bro, ilikuwa movie. Na mbona housemaid anasema umekuwa mkifanya hivyo?
Na hakuwa na nguo.
Hapana, hatujaifanya anything kama hiyo.
Na tumempata akiwa amefunga leso.
Bila nguo.
Hatujaifanya kitu kama hiyo.
Mimi hata siwatchingi movie.
Bro, nataka nikiingia kwa hii simu nikuwe na ukuwe umenielezea ukweli.
Ni ile tu
Juu sitaki uaibike. Sema tu ukweli wazi, kama mmekuwa mkifanya
Sema tu kweli.
hapana.
hivyo, uelezee ni kwa nini umekuwa ukifanya hivyo.
Hatujakuwa tukifanya anything kama hiyo. Hatujaifanya anything kama hiyo.
Sema ukweli. Sema tu ukweli.
Okay, madam, naona unakuwa
Babe, kwani uniamini siku hizi? Uniamini siku hizi babe?
Ati siku hizi sikuamini na that trust hakuna, like hakuna, hakuna, never.
Najua yaka.
Yeah. Mimi siwezi kukutrust.
Okay, swali lingine madam, umesema umekuwa mkikulana na huyu, ni kweli? Of which anakataa. Unaweza tuelezea ilianzaje ikafikia hadi sasa unakuliwa kwa kitanda yenye unajua iko na wife?
Yeah.
The first time nilikuja hapa.
Shika simu.
Mara yangu ya kwanza kuja hapa, By the way, mi hadi mi nilikuja nikiwa uncomfortable sana kwa sababu nakwambia huyu ni msee tulijuana na yeye hapa. So hadi mi kumkuta hapa ilikuwa shida sana na bado ako na mtoto. Kwa hivyo the first time I just played it cool, like mi nikakuja tu hapa kikazi kikazi. Kidogo he started hitting on me, nikaona bado ako isaa yangu. Ndo mi na mi nikaenda na flow.
Ukaamua kwenda na flow bila kuambia wife of the house, eh?
Nakwambia ilifikia wakati nilikuwa nataka kumwambia yeye, lakini huyu naye akanistopisha, like akaniambia kabisa kabisa nisiambie mkewe chenye tunafanya.
Nini? Unaniongelesha?
Unadanganya, hakuna story kai.
Yeah, msiniongeleshe.
Okay, madam, unaweza tuelezea mlianza hii uhusiano kama yani venye alianza sasa kuadmire after mli break up. Unaweza tuambia muda yenye mmekuwa mkidate na yeye ama mkikulana na yeye? Ni miaka ngapi sasa hivi?
Si miaka, tuseme tu imepita miezi kadhaa tu kidogo hivi.
Miezi kama ngapi?
Hiyo itafanya niseme ambacho sitaki kusema sahi. Unajua tu imekuwa miezi.
Okay, madam. Bwanako saa hii amekaa huku off siku ngapi hivi?
Okay, amekaa wiki moja. Yeah, amekaa wiki moja, I think so. Yeah.
So saa hii ako na wiki moja.
Ako na wiki moja sahi.
Na venye alikuwa job, amekaa muda gani?
Amekaa 3 months.
Before sasa arudi hapa. 3 months.
Yeah.
Last time alikuwa huku ni after 3 months, eh?
Yeah, before 3 months.
Before 3 months.
Yeah.
So tuseme hapa amekaa wiki, umesema wiki moja.
Amekaa wiki moja saa hii. Yeah. Hiyo wiki moja vile amekuja, like hata like alikuja ile mahanjam ya kwanza kwanza tu. Vile nimeanza kwenda job narudi nawapata. Naenda job narudi nawapata.
Babe, unatupata aje?
Narudi na wapata.
Like, mnakaa tu ni kama hata mtu na sister yake wakaangi hivyo, hata sijui aje.
Babe, sana si ni kuwatch movie.
Mnakaribiana sana. Hadi badala ni mserve Tamara anakuja anamserve. Like ananikataza kumserve. Hadi kupika siwezi pika kwa hii nyumba.
Okay, madam, umeniambia vizuri sana umekaa na housemaid tangu mlete kwa hii boma karibu mwaka moja imeisha.
Yeah, nimekaa na yeye. Mwaka moja na nusu actually.
Ni kweli ulianza kususpect ya kwamba kuna kitu inaendelea yenye haikufurahishi tangu lini?
Yeah. Okay, ile time before 3 months before aende saa job, kuna venye walikuwa wanakaa ni kama juu mimi niko job, nikikuja tu hivi kidogo nawapata wana, hadi kuna siku nilimwona akimpea chakula jiko na kijiko kwa mdomo.
Ah, babe, hizo ni gani?
Like
Okay, so bro, inaonekana ya kwamba mmekuwa mkicheat na housemaid.
Ni ile tu
for long.
True or false?
sasa it's false. Unajua sasa ni ile ni mtu tuko naye kwa nyumba.
It is false. Bado una insist ni false.
Siwezi mnini, siwezi
Like mbona
Unataka tu
mdistance.
nadanganya? Mbona nadanganya? Si nimekuambia, sasa nime play it cool tu, nimenyamaza. Naongoja tu danganye kabisa.
Babe, unajua we are like a family.
Mimi hata najua kitu moja yenye naongojea, nimesikia wana sanitize simu zenyu. Hiyo ndio naongojea, hakuna kitu kingine. Acha nitulie.
Hakuna kitu kwa simu.
Acha nitulie.
Simu saa hadi hatuongeangi naye.
Na nimetulia naongojea.
Si tunaongeanga tu hapa kwa nyumba. Hakuna stuff tunaongea kwa simu.
Okay, madam, umesema umekuwa mkifanya hivyo na husband wa wenyewe, ni kweli? What do you have to say? Ushapatikana na huku unadhani utafikana.
Kupatikana bro, hakuna kitu kama hiyo.
Hebu tuelezee, what do you have to say?
Mtu anakataa.
Ni sawa, najua yote haya ni makosa. Lakini mi kama mara ya kwanza angeniambia yeye ana mtu, mi hangenichezea na feelings, angeniambia ana mtu mi ningemalizana na yeye. Lakini sasa hii ni kitu aliweka ikadevelop, na hata after nimekuja hapa mkewe hayuko, hiyo ni number one. Mi nashinda na watoto huku, alafu tena msee anaanza kunihit bado, as in kuhit on me. Kwa hivyo anaamsha zile hisia ambazo nilikuwa nazo. Sasa mi nitafanyaje? Najua sawa ni sawa basi ni makosa, najua basi ni makosa yote hayo.
Ona dignity yake.
Lakini ni sawa.
Okay, so uko ready hawa warudiane kwa sababu hii ni boma yenyewe unaharibu.
Sijui ambavyo watapanga mimi.
Okay bro, na ndio tuweze kuconfirm kama ni ukweli, isikuwa unaekelewa ama ikuwe venye unasema mlikuwa mna watch movie of which nakataa nayo.
Ona mtoto.
Nataka niingie kwa simu zenu. Utaniruhusu kuniwekea password?
Bro, hakuna anything kwa simu.
Naijua, leta nieke.
Okay. Before tuingie kwa simu, nataka kwanza unijibu. Kwa simu yako naingia, niko nayo, I have the access even to anti-delete code.
Yeah.
Do you know that? Na
Najua password.
Bro.
nikishaingia hapo bro, nataka ni
Ati anajua
Cheki
confirm kama ni ukweli
password.
bro, there's no need.
mmekuwa mkifanya tabia kama hiyo.
There's no Hakuna haja. Hakuna haja uangalie. Sasa unaangalia nini kwa simu? Na si mimi nimekwambia
Najua password, leta
Unajua
ukweli.
niweke.
password?
Najua password.
Imagine mimi mtu anikubalishange nishike simu yake.
Akubali.
Don't mind that. Don't mind that.
Ah, surely. Hadi dem ako na password.
Naona simu yangu for real.
What's that?
Inaweza kuwa maybe alikuwa anataka kuficha usiwahi jua hii mambo, lakini ushajua. So for now bro, wacha tuingie kwa simu, we confirm everything. It's okay.
Naam.
Bro, tukipata una cheat, you have to explain why are you doing this.
Bro, mi haina haja uangalie simu. Kila like there's nothing, bro.
Angalia. Angalia,
Huyu
Nataka tuingie kwa simu.
wachana na huyu, angalia simu.
ni wife wangu nampenda. Saa naweza mcheat aje? Hadi tuko na mtoto na yeye.
Sawa, umeongea sana. Wacha uangalie simu yako.
Let us confirm. Tujue nani anaongea ukweli kati ya wewe na huyu.
Yes. Yeah.
Na pia tujue kama your wife ako na mpango wa kando. Najua inaweza kuwa pia wewe umenitafuta, ukikuwa maybe unataka uharibu kwako, ndio maybe uende pale. Before tuingie kwa simu, nataka niulize maswali chache tu. Do you love your husband?
Spanao.
Okay, do you love him?
Aki, hadi kama inaniuma sana kusema hivyo, mi nampenda. Juu tuko na mtoto.
Okay. Hivyo tu, hivyo tu. Bro, do you love your woman?
Yeah, of course nampenda. She's my wife.
Okay. Acha tuangalie kwa simu tuone kama ni ukweli umekuwa mkicheat.